Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka ile chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Sasa cha kufanya sasa, ili kuwa unapata taarifa zetu zenye uhakika saa 24 popote unapokuwepo nchini Tanzania ama nje ya Tanzania, cha kufanya kabisa, uwe miongoni mwa wale watu muhimu kabisa wa mapema kabisa ambao wanahakikishiwa kuweza kupata taarifa zetu. Cha kufanya ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele ambayo iko hapo chini pembeni. Basi bila shaka hii itakuwezesha kuwa unapata notification ama ujumbe kwenye simu yako kwamba kuna taarifa mpya imeweza kuingia katika chaneli yako pendwa kabisa Winner Media. Basi bila shaka unaweza kuwa una wa kwanza kuweza kuitizama taarifa hiyo. Hicho ndio kitu ambacho unakuwa hupitwi, unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa. Unaweza kahisi ni kama wanakujali kweli kweli, kwa sababu taarifa inakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Ni jambo la muhimu kabisa. Pia maoni yako una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment kile ambacho unachokiona kwenye taarifa hii na taarifa nyingine, na kama kuna uchambuzi masuala kabisa muhimu unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, nami pia nitaweza kuja kupitia maoni yako na kuweza kuja kushare mawili matatu kwenye comment hapo kama ilivyokuwa kawaida yetu. Bana, tuende sasa kwenye kile ambacho kinachozungumzwa kwa sasa kuhusiana na sakata la mchezaji wa Azam FC, kwa sababu tunasema bado ni mchezaji wa Azam kwa sababu mkataba unaonesha ni mchezaji halali kabisa wa Azam FC, si mwingine bali ni Prince Mpumelelo Dube, miongoni mwa nyota ambao walikipiga na walikiwasha kweli kweli kwa miaka 4 ndani ya Azam FC, lakini furaha haikuweza kukamilika, ukiacha tu na mpunga ambao ameweza kuuvuna pale Azam FC. Kitu kingine ambacho Dube alichokuwa akikihitaji katika klabu hiyo ni kuweza kubeba mataji, lakini kwa upande wa Azam na mataji imekuwa kidogo ni changamoto, licha tu ya mataji, hata pia kufanikiwa kuweza kusogea mbele katika hatua za kombe la shirikisho ambalo mara nyingi sana ndio amekuwa akiweza kushiriki. Ushiriki wao umekuwa ni mdogo na umekuwa ni hafifu kutokana na kuweza kuishia katika hatua zile za awali. Kwa hiyo Dube imekuwa ikimnyima usingizi kwamba kuja kuwahadisia watoto wake kwamba alicheza, baba ulicheza, medali iko wapi? Vikombe viko wapi? Mbona tukuone ukibeba kombe katika picha zako kipindi unacheza Tanzania? Dube akaona ni uongo huu. Sasa akaamua sasa kufanya maamuzi ambayo anaona yeye ni sahihi, kuweza kuandikia Azam, kutangaza kuweza kuvunja mkataba nao na kuweza kuambia kwamba anahitaji kuvunja mkataba. Azam wao wakamwambia kwamba anatakiwa alete milioni 710, lakini Dube yeye mwenyewe akasema kwamba hicho kitita ni kirefu, tofauti na makubaliano, hivyo basi akawapelekea nusu ya hapo. Klabu ya Azam FC ikatolea nje na ikamletea ofa za timu ambazo zilikuwa zikiweza kumhitaji, ambapo ni Simba Sport Club pamoja na Al Hilal ya Sudan. Mchezaji aliposikia taarifa hiyo akaweza kunyanyua tu kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika kwamba hahitaji kuweza kusajiliwa kwenda timu nyingine, bali yeye anachokihitaji ni kuweza kuvunja mkataba na si jambo lingine. Yeye kuhusiana na masuala ya timu atajua yeye mwenyewe ni timu gani ambayo anahitaji kwenda. Sasa nukuu na maneno ya Kiswahili na Waswahili wanasema ya kwamba kuna labda pengine Dube kuna mahali anapahitaji zaidi tofauti na hapo, huku Azam FC wenyewe wakishinikiza ya kwamba timu yoyote iwe ndani iwe nje ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kama wanamhitaji basi wasogelee pale makao makuu ya Azam FC waweze kuzungumza na kuweza kufikia makubaliano juu ya mchezaji huyo. Lakini Dube kwa kile kinachoonyesha ni kwamba Anaitaka Yanga, lakini Yanga imekuwa ni ngumu kuweza kudondoka pale katika viunga vya Azam FC ili kuweza kufanya majadiliano kuweza kumpata mchezaji wa Azam Prince Dube. Kwa taarifa sasa ambayo ipo sasa hivi kuhusiana na Dube, hii ni taarifa baada ya Dube kuweza kuonekana siku ile ya mtanange kati ya Yanga dhidi ya Azam pale katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo uliweza kushuhudia Prince Dube aliweza kuonekana uwanjani akiwa amevalia tu nguo za kawaida tofauti na za kimichezo. Yani nazungumzia alikuwa yuko jukwaani kabisa, amevaa nguo zake binafsi kabisa, sio jezi wala nini, akiwa na mabouncer wawili wakiweza kumlinda wasije wakamfanyia purukushani vurugumai. Kwa hiyo Dube alikuwa na mabouncer wawili, akawa nao pale, akawa anatizama game. Watu wengi walikuja wakasema kwamba Prince Dube amekuja kulitizama chama lake. Sasa watu wakawa wanajiuliza chama lake, kama Azam ameshaondoka na amerudisha kila kitu, chama lake ni chama gani hilo? Unaona? Kwa hiyo maswali yakawa ni mengi. Kwa hiyo chama lipi hilo ambalo Dube amekuja kulitizama hapa kwa Mkapa? Kwa hiyo maswali yakawa ni mengi, wakasema kwamba pengine Dube amekuja kulitizama chama lake jipya Da Young African. Taarifa zilizopo ni kwamba Prince Dube baada ya kuweza kurudisha kila kitu pale Azam FC, Dube aliweza kupangishiwa moja kati ya mijengo mikubwa kabisa ambayo inapatikana Dar es Salaam pale, na unaambiwa maisha ambayo anayoishi ni maisha ya hatari kweli kweli, yani maisha ambayo expensive life. Yani nikisema expensive life namaanisha ya kwamba maisha ghali ambayo anaishi Prince Dube. Unaambiwa na amekuwa akifanya mazoezi hapo akijiandaa kabisa na msimu ujao, kwa sababu msimu huu kama inavyoonyeshwa kwamba Prince Dube hatocheza kwa sababu ya kile kinachoonekana ni mvutano kati ya timu yake yeye Azam. Kwa hiyo anashindwa kuweza kufikia makubaliano. Kwa hiyo Dube hutoweza kumuona labda akienda timu fulani, lakini Dube unaambiwa kuna timu moja anafanya nayo mazoezi. Sasa ndio timu ambayo watu wengi wanajiuliza ni timu gani, na wamekuwa wakiifuatilia. Hata vyanzo vyetu vya habari vimekuwa vikifuatilia kuhusiana na taarifa hiyo. Ni kweli Dube kuna timu anafanya nayo mazoezi. Sasa ndio timu hiyo ndio tunaitaka kuijua ni timu gani, ili tuweze kukusogezea hapa tuweze kuona kweli Dube anafanya mazoezi na timu hiyo, au ndio timu ambayo imemsajili, ama ndio timu ambayo inataka kumpa mkataba, ama ni timu ambayo ndio anakuelekea baada ya kutoka huko. Lakini kumbuka kwamba kuna zaidi ya shilingi bilioni 1 imewekwa tu kwa ajili ya kuweza kumalizana na hili sakata la Prince Dube kutoka katika viunga vya Young African. Hizi ni taarifa tu za ndani, Waswahili wanasema, ama yanayozungumzwa. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia uhakika rasmi. Pengine unajua unaweza ukatoa ukweli, lakini au kupaswa kuzungumza ukweli kwa wakati huo, lakini kwa baadaye pengine unaweza ukawa ni ukweli ambao hiki ambacho kinachozungumza kwa sasa. Weka maoni yako hapo chini kuhusiana na sakata hili la Dube. Wewe unadhani kwamba linakwenda kuchukua